Tulikuwa tunagawana furaha. Yaani ilikuwa ikifika kipindi cha usajili kama hichi, tunawaachia angalau furaha ile furaha ya kuwa tumemsajili nani, tumemsajili nani. Lakini ukiangalia kwa kipindi hichi sasa, unajua tunaanza kupiga kwenye utosi kuanzia kwenye usajili mpaka ya matokeo ya uwanjani. Si unanielewa ninachomaanisha? Yaani sasa hivi ilivyo tu, sasa hivi tayari tumeshinda 4-0. Yaani sasa hivi tu hata unajua ukutana na shabiki wa Simba sasa hivi ukimuuliza haelewi aongelee nini. Yaani anafikiria aongelee Mangungu, aongelee Mo, aongelee Shabalala. Yaani sasa hivi unaweza kumwambia sisi tunakuja kumsajili Mo, afu asishangae. Anaweza kaamini. Yaani walicho sasa hivi tunachoshukuru Mungu, sio sisi watu wa Yanga, hadi wa Simba wao pia wanaamini Yanga anaweza kuja Yanga Simba kumchukua mtu yeyote. Yaani hadi wale ambao wana akili za kushikiwa Simba washaanza kushtuka sasa hizi. Wanajua kabisa tunachezewa akili.
Mmeshinda 4-0 na nani kwanza?
Sasa hivi wewe unaona wewe ushawahi kuona klabu kubwa mchezaji anaaga. Yaani sasa hivi ilivyo sasa hivi Simba wenyewe ndio wanapewa thank you. Sio kama wanashinda wenyewe kuwapa thank you. Wenyewe sasa hivi ilivyo kila mchezaji anaipa thank you Simba. Yaani pale ilivyo tu wachezaji wenyewe hawaamini tu. Mchezaji pale sasa hivi timu yote ikienda pale ikimwambia tunakutaka, yeye mwenyewe anaaga. Kwa sababu strategy ya klabu haijakaa vizuri shehe. Yaani wale pale mimi nikwambia hivi, kuna kitu kimoja ambacho Simba tunatofautiana na Yanga. Simba hawana uthubutu. Yaani wanashindwa kuelewa kuwa Simba, tatizo la Simba hamna mtu yoyote atazungukwa nani nani. Tatizo la Simba ni Mo mwenyewe. Bro, huwezi kuwa tajiri unayetoa hela hujui inatumikaje. Yaani wewe huwezi kuwa tajiri unakwambia napata hasara, unapata hasara, hela zako unazitoa zinaenda kwenye klabu zinatumikaje? Yaani huwezi kuwa tajiri ambao ufuatilii. Leo unakuja kukaa ni tajiri wewe unaamka tu unakuja, oh nimetumia bilioni 87. Umetumiaje? Ina maana hii klabu Simba ana mkataba na Mbeti, ana mkataba na Azam haki za matangazo, ana mikataba kibao. Ina maana wewe kama tajiri umeamua kuja kusema hela ulizotumia, basi uje anza mwanzo kwa bana tume hela timu klabu inaingiza hela kiasi fulani, zimetumika kiasi fulani, kwa sababu zimetumika kiasi hichi, mimi kwenye hela zangu imeongezeka kiasi hichi, kwa hiyo nimepata hasara kiasi. Huwezi kuja kusema nadai bilioni 87. Alafu sasa akili ilipo sasa. Hao mashabiki wa Simba wapo kimya. Hamna kiongozi wa upande waliomchagua mashabiki wa Simba aje kukanusha kama Mo anachokisema ni ukweli au uongo. Hivyo sio, unaelewa? Sasa hivi tajiri anakuambia siwezi kutoa hela mpaka zile ninazodai ziidhinishwe kwenye madeni. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kipindi cha usajili. Tunaenda compete kugombania wachezaji, lakini tajiri anakuambia hatoi hela mpaka alizotoa anazodai klabu ziidhinishwe kwenye madeni, watu wasaini ili aendelee kutoa hela nyingine. Hao wachezaji wanakusubiri. Yaani hao wachezaji wazuri wanakusubiri. Kila siku kocha anapeleka ripoti, akipeleka kwa sababu na sisi tuna mashushu yetu tunapita naye. Na sasa hivi sasa nishakwambia kuna kabla msimu haujaanza nikwambia hivi, klabu yoyote kubwa duniani sio tu matokeo uwanjani, unaangalia unayepigana naye ana ubora sehemu gani, unaweza kuzoofisha. Kuna msimu uliopita niwaambie hivi, tulikuwa tunapingana, tulikuwa tunaambia Chama na Pacome nani bora? Sisi tulikuwa tunaamini Pacome ni bora. Wao wakanasema Chama bora. Tukamsajili Chama akaja, wenyewe wana Simba wanakiri kuwa Chama hawezi kuanza mbele ya Pacome. Ila wakati yuko Simba tulikuwa tunaambia Chama Pacome ni bora kuliko Chama, walikuwa wanabisha. Huu ni uhalisia. Ukiwa klabu kubwa sio tu lazima mkapambane uwanjani, unaangalia huyu mpinzani anapambana naye ana ubora kisehemu gani. Ubora huo tushaona ndio kina Shabalala, ndio wale tunaenda sasa kungoa. Anaweza akajenga na asipate nafasi, lakini tayari tushawazoofisha wapinzani. Yaani ndio inavyotaka, ndio mbinu za klabu. Unakuja klabu kubwa hujui mbinu ya kupigana na mtu. Wewe leo unakaa na Simba, yaani timu inamaliza msimu mzima haijachukua kombe hata moja kwenye makombe 6 iliyoshindania. Alafu anakuambia kwenye renki upo ngapi? Yaani kwenye akili ya kawaida unakaa unamuuliza Pyramid yuko nafasi ya ngapi? Leo bingwa kimataifa, bingwa klabu bingwa, mtu anakuambia kwenye renki. Yeye unakaa unajiuliza huyu jamaa hivi ana akili kweli zinamtosha, akili ziko sawa sawa? Kwa hiyo kuna namna wana Simba tutawaburuza sana bro. Kwa ule uongozi wao jinsi ulivyo pale. Bro, hamna kiongozi mwenye future design ile. Sisi Yanga hatuna uoga huo. Yaani unajua wana Simba sasa hivi walivyo, wanaamini Mo akitoka hamna. Yaani ndio ilivyo. Mwana Simba ukimuuliza anakuambia sasa Mo akitoka atakuja nani? Bro, hamna timu inaendeshwa hivyo. Au mtu anakuambia wewe hata mchezaji mmoja ukipewa huwezi kumlisha hata chai. Yaani anashindwa kuamini kuwa yeye ndo source ya wawekezaji kuja. Unajua hizi timu zetu, mimi unaweza kuniona mimi Yanga, kadi yangu nalipia 29,000, 30,000. Mimi haiwezi kutosha kwenye maendeleo ya klabu, lakini mimi nikiwepo ndio maana hata M-Pesa, SportPesa wanakuja kuweka hela kwa sababu wanaamini hii timu ina watu, kwa biashara itatutangaza. Ndio faida yangu mimi, sio mimi nikatoe hela. Bro, si Yanga hata ikiwa na hela kama Barcelona, mimi siwezi kuja kulipiwa kodi ya nyumba. Mimi nitakuwa na maisha magumu yale yale, lakini naangalia Yanga anapata nini zaidi ya furaha. Ndio maana hata sasa hivi mimi kuja kuniambia GSM anapiga hela na au engineer anapiga hela kwa sikuelewi. Jukumu la msingi wanalitimiza kama makombe napata, nije nihoji hela za nini?
Kwako wewe, kwa mtazamo wako unavyoona sasa hivi Simba ilivyo, unadhani ni wakati sahihi Mo Dewji Mo kuacha Simba na kwamba akifanya hivyo huenda Simba ikaa sawa?
Nikiongelea kimpira ni wakati sahihi wa Mo kuacha, lakini ikirudi kwa upande wa Yanga, mimi naomba Mo aendelee kuwa pale kwa sababu ni tatizo, na kama hawaendelei kuliona kuwa Mo ni tatizo, maana mimi kama Yanga nitaendelea kupata furaha. Mimi nakwambia kitu kimoja, Mo ni tajiri na ana hela, mimi sipingi, sikatai kuwa hizo bilioni 87 hajatumia, anaweza kaka tumia sawa, lakini umetumiaje? Yaani wewe bro, huwezi kuniambia eti nimeenda pale nimenunua ndoo ya maji hii milioni 100. Yaani wewe unaona kwa thamani ya ndoo ya maji inaweza kama milioni 100? Yaani ni akili finyu ya tajiri. Yaani Mo ni tatizo Simba, ila kwa sababu wao hawalioni, mimi naomba Mungu aendelee kuwepo, kwa sababu akiendelea kuwepo Mo pale, sio kiongozi wa mpira yule, tutaendelea kuchukua sisi makombe. Kwa hiyo nikiongelea kimpira sasa, Mo ni tatizo.
Ukijaribu kuangalia Mo tangu aingie pale, yeye ndio kafanya Simba ifike katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini amewafikisha Simba mara 5 katika robo kama sikosea mara 4. Huoni kama hii ni mafanikio makubwa sana alichokifanya Mo?
Hayo sio mafanikio bro. Mafanikio ya klabu ni makombe. Wewe ushae kwenda klabuni wanakwambia hivi wanakuta grafu imechorwa hapa tulifika robo finali. Ukienda ndo maana yamewekwa makabati, makabati yamewekwa makombe. Wewe kuja uniambie timu imeanzishwa miaka 30 na ngapi na mashabiki milioni 30, uniambie eti mafanikio tumefika robo finali. Kaka ameanzisha Berkane mwaka juzi tu na mashabiki hata milioni 2 hawana, wana makombe kwenye kabati, makombe kibao. Sisi tunacholilia na makombe bro. Huwezi kuja kuniambia zile ni hatua kaka, sio mafanikio. Mafanikio ni kombe. Timu hivi tunavyoanza kwenda kwenye mashindano unaulizwa unagombania, unasema nagombania robo finali. Hizo ni akili tu finyu tulizojijengea kuto kujiamini. Wewe unaenda pale kugombania kombe, naenda kugombania robo finali, unaenda kugombania robo finali. Yaani ilivyo sasa hivi mtu anakwambia sisi makombe ya ndani hatuangalii, tunaangalia huko. Huko unakuja nalo anaishia robo finali. Hasa nini? Hapa tulipo tunaongea Yanga against Simba. Kwani hata wenyewe unafikiri kelele hizi nini? Sikuwapiga Simba mara 5. Sio kama Simba hawatamani kumfunga Yanga, ila uwezo huo hawana. Bro, ndio maana sasa hata kwenye kichaka cha Simba na Yanga ukiwaambia mimi na wewe hawezi kwani sasa utakana mwana Simba atakabishana kuhusu mimi na Yanga? Hawezi. Atakwambia tu kwenye lenki. Kwenye lenki. Sasa unajiuliza kwenye lenki au ukiwa kwenye lenki ndio unachukua kombe la ligi? Bro, hatuwezi kuishi kwenye mitazamo hiyo. Simba hana mafanikio yoyote kimataifa. Simba amepiga hatua bro. Mafanikio ya timu yoyote ni kombe bro. Hamnaga mtu anasema eti nimefanya mafanikio robo finali. Timu imeanzisha mwaka 36, una mashabiki zaidi ya milioni 20 kwenye nchi yako. Unasema eti nimefanya mafanikio kufika robo finali.
Leo tarehe 20, kwanza wamesema kuanzia tarehe 20 ndo wanaanza kutambulisha vyuma. Bana, mpaka sasa hivi wao wanasema usajili wao ni kimya kimya, na kuna baadhi hadi wajumbe wa pale ambao wanahusika na usajili hawajui baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kusajiliwa. Pengine tutarajie vitu gani sasa hivi?
Kaka, wewe unaenda kumleta Sawadogo utamtangazia nani? Wewe una hela ndio unaenda Pyramid unamngoa mahela, unaenda kuchukua Balakonte. Mchezaji anaeleweka, yani utafanya siri. Wewe unaenda kuchukua Zimbwe utafanya siri. Mchezaji anajulikana, unaenda kumchukua mchezaji anafanya nini uwanjani? Wewe unaenda kumchukua mchezaji amekaa miaka 6 achezi mpira, utamtangazia nani? Sio atachapana makofi? Sio wanafanya siri kutokana na wachezaji wanaowaleta, unashindwa kuambia watu unaenda kumleta nani? Shida sio wachezaji wanaowatoa, wanaenda kumchukua nani wafanye matangazo. Kwa wanachokifanya sasa hivi surprise, wanakuja kuwarundikia wachezaji 15 kama walivyofanya msimu uliopita. Wachezaji 18 hawa, na wakitoa wanatoa wote. Kwa sababu wachezaji hawana quality, unakuja kunitangazia, unamtangazia nani? Wewe kwa mfano leo una hela, unaenda kumchukua Mahela, unaenda kumchukua Aziz Ki, utafanya siri? Hilo ni sifa bro. Tajiri anajua anapata sifa, anaenda kumchukua mchezaji bora. Huwezi kufanya siri. Lakini wewe unaenda kuchukua mchezaji hana quality, utamtangazia nani? Ndio maana unasema unafanya siri. Kitu ambacho kinatakiwa kiwe siri ambacho nimeelewa viongozi wa Yanga ni kuwa hatuwezi kuwa nyuma ya muda kuwapa wachezaji thank you, thank you. Yaani unamwandikia mchezaji thank you. Unajua tulichokalilishwa sisi. Mchezaji akiandikiwa thank you kwamba uwezo wake umeshuka anaachwa na klabu. Kwa sababu tumeachana, hamna haja ya kumwandikia mtu thank you. Yeye tu msimu unaanza bana, mchezaji huyu hayupo, mchezaji huyu hayupo. Sisi tunakuja kutangaziwa wachezaji huyu hayupo, huyu hayupo, huyu hayupo. Yaani wewe unajua kuniambia eti Simba eti wanafanya siri. Sio siri kaka, wanachukua wachezaji vilaza. Huwezi kumtangaza. Wewe unaenda kuchukua sawa dogo utamtangazia nani? Si wanajua atapigana makofi kabla ya muda.
Tajiri kishasema sitoi hela mpaka hela zangu ninazowadai msaini ziwe madeni. Kwa hiyo maana tajiri mwenyewe kanyuti. Sasa hivi wakienda wanamuuliza kocha wanamtaka nani, kocha akishapeleka ripoti watu wakishikaa wanapita naye. Kocha mwenyewe kisha sasa hivi kocha sasa hivi katulia tu anasubiri nyie mniletee mchezaji mnaomtaka. Kwa sababu kila ninayemtaka watu wanachukua. Wewe anakwambia tunafanya siri, unafanya siri kwenye mchezaji mzuri. Bro, hamna kitu kama hicho.
Wanachokisema kwamba kuna mchezaji ambaye anakwenda kutambulishwa kwa njia ya kwenye gari, analetwa katika gari na hiyo gari itakuwa haijawahi kupandwa na mwana Yanga yoyote.
Bro, yani tulicho sasa hivi Yanga Afrika. Yeye unajua kuna namna bro, huwaga tukatai. Mimi kwanza kwenye swala la kuniambia usajili kamari, hilo huwa nakataa. Kwa sababu wachezaji wazuri wanaonekana na wapo. Kwenye swala la utambulisho hilo Yanga sijai kuwa na shaka nao. Yaani kuna namna unajua sasa hivi imeshafikia hatua hata kutambulisha mchezaji yenyewe pia ni pesa. Kwa hiyo mimi naamini kwa IQ ya viongozi wa Yanga, chochote atakachokifanya kwenye kumtambulisha mchezaji wanaangalia pia na maslahi. Kwa sababu mchezaji umemsajili kwa hela nyingi.
Simba ndio wametangaza kwamba wanataka wamtambulishe mchezaji kupitia kwenye basi. Yupo hapa ni wa humu ndani, lakini anatambulishwa kwa njia ya basi.
Mchezaji wa humu ndani. Mchezaji wa humu ndani hapa kwetu Tanzania sasa hivi kwa wachezaji wazawa wa kuwazidi wote sasa hivi ni Faisal.
Hapa kwetu tunaambiwa ni sasa hivi.
Na kwa hela wanazozitaka Azam, kwa Simba kutoa hawawezi. Yaani hilo liko lile. Mchezaji gani hapa watamtambulisha kwenye basi ambao ni wa humu ndani? Nani? Bro. Yaani walipo sasa hivi Simba sasa hivi wale washapagawa. Yaani hivi sasa hivi aliyoko Simba yoyote sasa hivi wote anayeongea ni Ahmed Ally, lakini hata yeye pia hata mashabiki wa Simba ashaanza kuwa hawamuelewi. Yaani kabaki peke yake anaipigania timu. Ukimuuliza mwenyekiti wa klabu haelewi. Hadi shangazi kuna siku ashai, ndugu yangu Feruzi atakuja hapa atakumbusha, ashai kuulizwa mwenyekiti wa klabu Mangungu anaulizwa, bwana tunaomba tuthibitishie Mpanzu, mbona tunasikia Lumansi ana miaka mingapi? Kiukweli ana mkataba. Yaani yeye mwenyekiti wa klabu ambao amechaguliwa na wanachama kuiongoza Simba hajui mchezaji wake ana mkataba miaka mingapi. Ana nini? Hela zote zinaingia za kutoka CAF zinaingia kwenye akaunti ya mtu. Mtu anakuja anazitumia, anasema anatumia hela zake, wakati hela za timu. Yaani kuna namna unaona kabisa tu hao wenzetu bado. Yaani sijui, lakini kuna namna tu unaona kabisa kuna wajumbe, kuna viongozi wa timu, lakini hawajui wanachokifanya she. Wako nyuma ya muda kaka.
Bwana, nataka tumalize. Kuna wanaosema kwamba Young Africans sasa hivi mnamkumbuka sana yule aliyekuwa waziri wa maji, aliyekuwa anamwaga maji, Lomalisa. Bwana, mpaka sasa hivi kweli bado mnamkumbuka?
Tunakumbuka, lazima tumkumbuke kutokana na mazuri aliyoyafanya.
Kwamba mnatamani angekuwepo.
Kutamani angekuwepo kwa sababu alikuwepo, hatujafikia malengo tunayotaka, ndio maana tukamtoa. Tunaamini anayekuja na kwa maono ya viongozi atakuwa bora zaidi ya Lomalisa, atufikishe sehemu ambayo tupo kwa sasa. Kwa sababu kwa sasa hivi si tumedominate, maana tumechukua makombe yote ya ndani, tunataka kimataifa tufike mbali. Ina maana kwa atakayeletwa na viongozi wetu tuna imani atatufikisha nchi ya ahadi. Hasa kama nitaanza kumkumbuka leo Lomalisa ambaye amenifanya, kwa sababu nilikuwa na Lomalisa mimi nilipigwa na Simba 2-2 bila. Lakini sasa hivi naboka nimemkanda Simba nje ndani msimu uliopita. Sasa nimkumbuke Lomalisa, namkumbuka kwa sababu alikuwa ni mtumishi wangu na sijaachana naye kwa ubaya, lazima nimkumbuke. Lakini sio nimkumbuke kwa sababu aje kunifikisha nchi ya ahadi, hapana, ni uongo kaka.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana kiongozi.